Wachokonozi.
Naam, habari yako binafsi. Hii ni Wachokonozi. Naam, kuna sehemu tumetajwa bwana kwamba kuna mchungaji mmoja mwingine kaibuka wa kanisa la Waadventista wa Sabato, anawataja wachokonozi kwamba wanaleta mzaha na mambo ya kanisa.
Wapi huko? Yeah. Mm.
Tulimsikia mchungaji Mwasomola kipindi cha nyuma hapa wa kanisa hili hili alitoa tuhuma kuhusu ubadhirifu wa fedha ambao ulifanyika na unafanyika kwenye kanisa hili.
Mm. Mm.
Sasa mchungaji huyo simfahamu kwa jina, of course, tutamfahamu mbele kwa mbele.
Mm.
Ametoa tuhuma, no, ametoa tuseme maelezo yake, akasema anaweka mambo sawa kwamba particular mimi naongelea hasa wachokonozi.
Mm.
Amesema kuna sisi tunaleta mzaha na hizi ni sawa na tuhuma ambazo zinaongelewa.
Mm. Mm.
Wakati mwingine anampongeza huyo mchungaji ambaye alikuwa na aliyeenda front line kuelezea mambo yalivyokuwa ya ubadhirifu wa fedha.
Mm.
Ni kama vile anamtetea, kama vile anamkwepa, kama vile anatetea washiriki, kama vile sielewelewi. Lakini pointi kubwa ni kama wachokonozi tunaonekana tunaleta mzaha.
Mm.
Kuna uhalisia kiasi gani kuhusu jambo hili?
Nimeona hiyo klipu. Kwanza cha kwanza tunatakiwa kujua watu wengi wanataka kutrendi kupitia sisi na wengi wao wanataka tuwajibu.
Ni kweli. Ndio.
Sasa na mara nyingi tumekuwa hatujibu wapuuzi kama huyu mwingine.
Ndio.
Ila kwa huyu alipofikia inabidi tu ajibiwe. Wengine huwa hatujibu, ila huyu inabidi atibiwe kwa ajili ya kusaidia wapuuzi wengine walioko nyuma yake.
Tujibu. Okay.
Nimeona hiyo klipu. Sasa mimi natumia intelijensia au psychology kuweza kumsaidia kwanza huyu mzee. Kwanza huyu mzee ni kile kizazi ambacho nilishasema kinatakiwa kifungiwe mahali kilipuliwe. Hii ndio generation ambayo imetuletea Afrika matatizo mpaka hapa tulipo.
Okay.
Generation ya watu fulani ambao walikuwa wanajiaminisha kwamba they are very smart, lakini kumbe hamna kitu. Wamekariri tu misamiati, vocabularies. Ndio maana unaona hata anavyozungumza huyu mzee, yana anataka ajione kama yeye ni very special kwenye jamii. Lakini mimi nataka nikuambie mzee, popote unapotazama video hii, you are not very smart. You are just a stupid person. Yeah, kwa sababu huna mamlaka ya kutuzungumzia sisi wachokonozi, kwa sababu huwezi kuvaa viatu vyetu. Kwanza utakiwa ujue kwamba sisi ni wasomi wa elimu za juu kuliko unazozifikiria.
Ndio.
Kama unadhani sisi ni wauni tu kwa sababu umeona Barrett, ni wasomi wa elimu ya juu, na huo usabato unaosema tunaujua kuliko ulivyolishwa wewe.
Na mizura kwamba wachokonozi tunaita mzaha.
Kwamba sisi hatufanyi mzaha, wewe ndio unafanya mzaha. Inawezekana kwenye kanisa hilo kuna watoto wako wanafanya kazi huko. Kwa hiyo unaongea, yani mimi ninavyokuona psychological perspective, wewe ni matchmaker.
Okay.
Yaani unataka uonekane una content wakati hauna content.
Lakini kuna pointi moja amesema video yake, anasema video yake anataka iende viral.
Hana point. Sasa ndio maana nimekwambia watu wanataka kutrend kupitia sisi na yeye anataka kwenda viral.
Yeah.
Sasa sisi tunakupeleka viral live bila chenga. Mzee popote uliko, mzee Tenga, Wilbertson Tenga. Kwa hiyo sasa wachokonozi ni wahuni. Na wasabato wenzako wote wanaohisi wachokonozi ni wahuni, mnatakiwa muwe na akili timamu kwamba hapa mnaongea na wasomi, wabobezi.
Naam.
Kwa hiyo mzee, moja ya vitu ambavyo nimekuanalyze, kwanza nianze na wewe kabla sijarudi kwenye mambo yako. Kwanza wewe ni mgonjwa kwa sababu ulilishwa falsafa bila kuwa na akili timamu ya wasabato. Usidanganye watu kwamba usabato ni kanisa pekee la Mungu. Mungu hayupo na hakuna kanisa pekee la Mungu, na mmetumia huo ulaghai kudanganya watu muda mrefu kwamba usabato ni kanisa la Mungu. Sio kanisa la Mungu. Na huyo Mungu hajawahi kuwepo.
Naam.
Umeona bwana?
Naam.
Nyie tu ni kanisa ambalo mlitoka kwenye Protestant kule Rumi mkiwa mnataka mamlaka yenu, na nyie ndio historia yenu jinsi ilivyo. Kwa hiyo nyie na Roman Catholic in the same thing. Maana wote mmetokea Roman Catholic.
Kuna ile G White lakini wanasema kaonyesha.
So sio kanisa la Mungu. Ellen G. White ni kilaza tu kama vilaza wengine. Sio nabii. Nimeshangaa unasema kwamba Desire of Ages ni kitabu cha Mungu. Acha kudanganya watu mzee. Mimi ni author, naandika vitabu hivi huku. Umeona bwana? Sasa hivi yote nitasema hivi nitasema ni nani?
Hivi hapa.
Hivi nitasema kwamba ni Mungu ameandika.
Kwamba ulivuviwa.
Eti nimevuviwa. Acha kudanganya watu. Danganya wajinga wenzako ambao wamezaliwa generation ambazo hawa reason. Na haribu nini kanisani?
Sasa hebu turudi kwenye fakti sasa.
Jinga kabisa.
Imeonekana kama vile kanisa analitetea au Anasema muumini wa kawaida hawezi kutoa mashtaka juu ya ubadhirifu wowote au tatizo lolote ambalo linaonekana kwa viongozi. Kwa mujibu wa policy na sheria za kanisa hazimruhusu muumini au mshirikishwa kufanya chochote. Na huko mbele ya hiyo speech yake kuna namna kama vile anataka washiriki, yani washiriki wamefungwa, hawana pa kusemea. Hii point inakuwaje?
Ni kweli sera kanisa la Wasabato hizo kurasa alizosema ni kweli zinasema ukurasa wa 83 na 84. Kwanza usikie maneno, ndio maana naambia watu mara nyingi usizungumze vitu bila kujua hesabu ya maneno unayozungumza. Unasikia neno washiriki. Ili uwe na mamlaka na kitu, hauwi mshiriki, unakuwa mwanahisa.
Washiriki. Kwa hiyo tuje kwenye point ya washiriki.
Washiriki, ndio maana nasema watu wanatakiwa kujua hesabu za maneno yao. Unaposikia kitu wanasema wewe ni mshiriki, maana yake hauna maana. Unaweza ukatumika vyovyote ambavyo inatakiwa.
Wanavyotaka wao.
Kwa hiyo skendo za wizi zikiendelea kwenye kanisa la Wasabato, wote wanaoibiwa ni sawa tu waibiwe, maana ni washiriki, hawana maana. They own nothing.
There.
Hakuna kitu wanamiliki. Kwa lazima wafanywe wanavyofanywa.
Lakini wanaambiwa ni kanisa la Mungu, umiliki wao ni Mungu.
Umeshaitwa mshiriki, kwa nini hujaitwa mwanahisa? Mshiriki hana mamlaka kisheria, wewe ni mshiriki tu.
Mshirikishwa.
Sio umenipata? Hata yeye anavyojiita mimi ni mshiriki namba 58. Ushiriki wako namba 58 hauna chochote cha kufanya. Walioanzisha hiyo organization ndio wanajua. Alafu hili sio kanisa la Mungu, umesema mwenyewe kwa maneno yako.
Ni organization.
Hii ni taasisi kama taasisi zingine za wahuni. Na mbaya zaidi, kiprotokali amekosea na hana heshima huyu mzee aliyekuwa anazungumza hapa. Kwa sababu huwezi ukarejea maneno ya makamu wa rais. Kwanza hana intellectual ability ya kurejea mambo ambayo makamu wa rais amezungumza. Makamu wa rais hawezi kusema kwamba tunapata taarifa kwamba kuna ufujaji na ubadhirifu kwenye kanisa lenu, alafu wewe unakuja unakuwa kama una crash maneno yake.
Maneno ya makamu wa rais.
Wewe ni nani? Wakati yeye amesema, ina maana vyombo vyake vimejiridhisha ni kwamba kweli hiki kitu kipo.
Tena sio vyombo vya kiintelijensia.
Ingekuwa nchi ambazo zinazingatia mambo tayari angekuwa ashatakiwa atiwe nguvuni, aende kutueleza. Makamu wa rais anasema kuna ubadhirifu, wewe unapinga.
Wewe una crash. Who are you by the way?
Hebu tuambie unapinga kwa vigezo vipi? Ila kwa sababu ni nchi za kijamaa, basi anaweza kusimama na yeye aonekana anaongea. Na kwa sababu kanisa la Wasabato lina watu wengi ambao ni vilaza, they don't reason. Sio umenipata?
Ndio.
Mtu anayedanganywa kwamba lesoni ni mwongozo wa kujifunza Biblia ataona huyu mzee kama ameongea kitu cha maana sana, kwa sababu hawa reason.
Okay.
Kwa sababu unajua wachungaji wa kidini wametengenezwa, wamefundishwa kuwa shapeshifters. Unaona anavyoongea. Na kama neno la Bwana linavyosema, ile ni game, ni drama. Wana act kwa sababu wanajua ukiwa unasikiliza namna anavyozungumza una concentrate.
Ambazo
Kwa hiyo huyu mzee na wenzake wanaojiita missionary ni wahuni.
okay.
Yaani yeye na wale wanaotolewa shutuma wote ni wahuni. Hata huyu anayesema tumezungumza video aliyozungumza naye ni muhuni tu kama wahuni wengine. Umeona? Sio umenipata?
Naam, naam.
Kwa hiyo hana cha maana alichokisema. Kilichosababisha mimi nizungumze hivi ni pale alipogusia sisi wachokonozi.
Wachokonozi.
Na kikubwa ambacho nimeona kwenye video huyu mzee ni kwamba anataka kutrendi kupitia sisi. Ndio maana anasema nitajitambulisha mwishoni.
Okay. Okay. Yaani
Sisi hatuna muda wa kujitambulisha mwishoni wala mwanzoni. Ukitaka kututambua tambua, usipotaka uache. Umeona bwana?
naona majina yetu hayafahamiki.
Ehe, ndio maana akasema wachokonozi. Umeshanipata?
Okay.
Kwa unapozungumza na wachokonozi mzee, uwe na akili timamu. Usiongeongee tu wachokonozi wachokonozi. Sisi tutakuchokonoa mpaka utalia. Sisi ni maji. Ukituchemsha unaungua, ukitupoza unaungua. Yeah.
Lakini kama vile hizi tuhuma kuhusu kanisa hili anafichaficha aliyoyaongea makamu, kuna matukio mengi kwenye hizi conferences na feed, mambo mengi yamefanyika kwa mujibu wa historia.
Na kanisa la Sabato lina tuhuma nyingi na zote ni za kweli. Nitatoa mifano. Mara Conference ilikopa milioni 800 na washiriki wote wa Mara walishiriki kuzilipa, ila haijulikani zilienda wapi.
Ndio.
Hiyo ni tuhuma au ni reality?
It's a reality.
Umenipata? Haya, mimi nimesoma Ikizu High School. Sisi tulikuwa tunaingia mwaka wetu, sisi tunaingia shule mnalipa karo karibu yote. Alafu mtu unakaa shuleni miezi 8 huna mwalimu.
Hizo nazo ni tuhuma?
Ni tuhuma.
Hapana, ni tetesi.
Tetesi.
Na wengine wanasema tetesi, rumors.
Tetesi. Sisi kazi yetu ilikuwa wakati mimi nasoma pale, maana nilikuwa kiongozi wa high school. Kwa mfano kama sisi, si umenipata? Unaingia shule unakaa miezi 8 huna mwalimu. Alafu ukidai mwalimu unaonekana wewe ni mkorofi wakati umelipa millions of money.
Sisi tumeingia shuleni pale tulikuwa wanafunzi mwaka wetu sisi form 5 tulikuwa wanafunzi 281. Sasa wanafunzi 281 kila mtu alipe karo milioni 2 ni shilingi ngapi hiyo?
281 per year.
Alafu una paia unalipa once umeingia.
Auruhusu kulipa kidogo kidogo.
Unalipaje? Watu wanataka kupiga zao. Alafu unakaa miezi 8 huna mwalimu. Alafu mimi nikianzisha kudai walimu wetu unanifukuza unasema mimi ni mkorofi.
Alafu useme nitetesi kwamba ni kanisa la Mungu.
Alafu useme nitetesi. Unaongea vitu gani we mzee we? Yani
Lakini kwa miundombinu ambayo tunaisikia mingi tu haijakamilika, hata hapa UA jengo halijakamilika lile kubwa lile.
jengo halijakamilika. Mzungu alikuwepo yule Torres, mkamtoa kwa fitna ili nyie mpate nafasi ya kula. Kwani hatujui mzee? Mimi nimesoma University of Arusha miaka 10 na ngapi iliyopita, ili ujue my first bachelor nilisoma pale, ili ujue sisi sio vilaza. Kwa hiyo Sabato mkisikia nazungumza kanisa lenu msizani mnaongea na kilaza, mnaongea na mtu anayejua huo Sabato kuliko mnavyofikiria. Nafanya tu kazi ya kuwaamsha kwa sababu najua wengi ni vilaza, mnaibiwa.
Ndio.
Hata hizi lesoni mnazonunua nimeshasema mara nyingi, ule ni mchezo.
Lakini kuna waumini wanadhani na wana threat, wanatishia kwamba tunapambana kanisa la Mungu.
Shenzi. Yeah. Sisi hatupambani.
Tunapambana nini?
Sisi unajua ni Waafrika. Sisi ni Pan-Africanist.
Ya.
Lengo letu ni kufanya Afrika iwe timamu.
Kwenye akili
Wala hatuna shida na mpumbavu yoyote. Akiamua kuendelea kuwa mpumbavu awe, it's up to yeye.
aendelee.
Sio umenipata bwana? Sisi lengo letu tuna focus na Waafrika warudi kwenye ukuu wao. Waache kutapeliwa na wahuni kama huyu mzee anayesema Wasabato ni kanisa la Mungu.
Sio kweli.
Si kweli. Wakati sisi tunasoma chuoni tukiwa first year, kulikuwa na course tunasoma inaitwa work experience, kwamba kulikuwa na swali unaulizwa eti Yesu akija leo Arusha atasali wapi?
Arusha.
Unatakiwa ujibu eti atasali pale chuo kikuu cha Arusha. Very stupid question.
Na una akili timamu.
Na anayekuuliza ile question ni mtu eti ana PhD. Can you imagine?
Sasa ili ujue hizi ni drama, alihojiwa juzi mchungaji maarufu sana hapo kule Arusha kule. Aliulizwa pia Yesu akija Arusha atampokea nani, na akasema ataenda kumpokea na gari yake pale uwanjani kia pale
Ataenda kumpokea na magari yake. Si unaona ni drama. Kwa yes, wanadanganya watu kama huyu mzee aliyejitaja hapa sijui ni mshiriki namba 58.
na 58.
Watu kama hawa ndio wamefanya Waafrika wamekuwa wapumbavu, na vijana kama hao wanaomposti kwenye channel. Huyo kijana anakuposti maana anataka kula kupitia YouTube. Sisi hatutegemee YouTube kula.
Tuna shughuli nyingi, tuna investment tofauti.
Sijui umenielewa mzee? Ehe. Sisi hatutegemee YouTube kula. Sijui umenipata vizuri. Na huyo kijana wako hana mic, aje hata tumgawie hizi zingine ziko huko kwenye mabox, mshenzi mwingine. Umeona?
Naam, kwa hiyo sasa hizi sio tetesi.
Huu ni uhalisia kwamba nakwambia hivi, huu ni uhalisia kwamba dini hizi zimetumika kufanya Waafrika kuwa masikini, kuwa duni, kuwa dhaifu kiakili.
Waafrika wenzetu wanatakiwa warudi kwenye akili.
Waafrika watumia akili zao, wanatumia mchezo wa maigizo. Ndio maana watu wanaosoma uchungaji pale University of Arusha wanapofundishwa wanaenda msituni kuigiza, wanahubiria miti, wanaongea na miti.
Wajifunze vocalism ile.
Mimi ukiniuliza naweza nikalishauri idara ya usalama ya taifa. Hawa watu wanazunguka barabarani wanahubiri hubiri, wanatakiwa kushikwa, maana ni wezi wanaojiandaa kuibia watu live. Watu wanaozunguka zunguka kwenye magari yetu wanahubiri, wanatakiwa washikwe. Ni watu wanaofanya mazoezi ya wizi live, majambazi. Kwa sababu vile vitu wanazungumza havina uhalisia. Sio umenipata? Havina uhalisia.
Kwa hiyo kinachofanyika ni manipulation kwa watu.
Ni drama. Sasa watu wanaolisha watu drama kwenye akili, alafu unawaacha bado wanazagaa na vispika. Kama huyu mzee naye anazagaa hapa, naye anaongea. Anaongea nini?
Sasa hapo tutakuwa na taifa gani?
Wasabato ni kweli, sio tu Wasabato, tunajua skendo za dini zote nchi hii. Ukitaka dini yote tunakufungulia hapa. Sio umenipata? Ukitaka tunakupa. Ni kweli Wasabato ni wezi. Hizo tuhuma hatusemi kwa sababu tuna shida na kanisa, tunasema kwa sababu Waafrika wenzetu walioko huko Sabatoni wanakuwa masikini, maana wanachangishwa michango ambao wanaenda kubenefit wauni wachache.
Kiakili.
Sasa hivi huyu mzee anayesema kwamba wachokonozi tunafanya mzaha, nataka nimwambie hivi, sisi hatufanyi mzaha kwa sababu sisi kazi yetu hapa Tanzania na Afrika ni kuponya watu wa Afrika warudi kwenye flow ya maisha ambayo wanatakiwa kuishi.
Na Afrika.
Sasa hivi kwenye taasisi za Kisabato kuna kamfumo, ili ujue kwamba sio tetesi na huyu mzee ni miongoni mwa wahuni. Sasa hivi kuna kamfumo, kwa mfano taasisi za Kisabato kama mashule na nini, Mishahara wanakata miezi mitatu, 6 hawalipwi wafanyakazi.
Au wafanyakazi.
Yaani wanapewa kama anapewa ndondondo si chururu. Ila taasisi hizo unakuta zinaingiza fedha. Umeona? Wanapewa tu chakula na vitu kadhaa. Alafu kingine, taasisi hizi, watumishi kwenye taasisi zingine hawaruhusiwi kukopa. Ila wachungaji wanakopa.
Hii sio kwamba unitetesi, unaijua practical.
Naijua kwa kina. Sasa huyu mzee anaposema hujui Sabato, nenda kule Nkololo waulize. Waulize mimi ni nani.
Tusiyatoe yote lakini tudokeze.
Wao unajiita mimi nimejenga shule huko ya nyie wa Sabato. Sio kwa yale ya mdhamini yangu.
Tuhuma hizi
Tunamchokonoa tu kidogo mashavu.
Unajua tuhuma hizi bwana, kumekuwa na kelele mtandaoni na wachokonozi tumeonekana kama vile tunapinga kanisa, kumbe tunajadili mambo ambayo yapo.
Mtu yoyote mjinga akisikia watu wenye akili timamu wanaongea lazima ahisi ni wajinga kama yeye. Kwa hiyo Wasabato wanaohisi kwamba sisi tunakufuru drama yao, wenyewe waendelee tu kuhisi hivyo, lakini as long as wametusikiliza, mimi nawapa tu muda. Mtu yoyote anayetusikiliza hata usipopona leo, haitaisha miaka 5.
Watapona.
Hata huyu mzee akisikiliza hii clip na akitusikiliza atapona tu.
Utapona. Ndio.
Maana hajaanza yeye, wapo wenzako walitutisha watatukata shingo, sasa hivi wanatoa ushuhuda, kuna siku tutashare. Kwa hata wewe ukitusikiliza, kosa ulilofanya ni kututambua na kututaja.
Kututaja.
Tayari umeshaacha usabato, umeungana na sisi wapinga Kristo. Ni maya maisha bwana. Sisi ukishatutaja umeharibu. No, lakini ukweli ujue kwamba kanisa hili limefanya watu kuwa maskini. Makanisa ya kilokole, kanisa la Kisabato, Waislamu wametengeneza Waafrika wengi kuwa masikini, maana zaka na sadaka ni wizi, michango wanayochangia nyumba za wachungaji ni wizi. Umeona? Yaani ni wizi mtupu.
Hakuna uhalisia.
Yes, usabato ni wizi, ndio maana pesa zinaenda huko General Conference.
Wanazipeleka kufanya nini?
Kanisa linatawaliwa na ndugu wale wale wakina Ted Wilson, ili ujue tunajua usabato sasa.
Kwa sababu nilikuwa nasoma biography ya Ted Wilson, sawa?
Babu yake msabato, mwenye rais, baba yake rais.
Babu yake alikuwa ni rais, alikuwa mwenyekiti miaka hiyo 1970 huko Swiss, 80. Babu yake na Ted Wilson alikuwa ni mwenyekiti wa General Conference
Sasa hadi mjukuu naye anakuwa vitukuu nao watakuwa.
mpaka mjukuu. Kwa hiyo utasemaje kanisa la Mungu hilo?
Sio kanisa la Mungu, sema hivi ni organization ya wahuni wanaoibia watu kwa jina la muhuni aliyebuniwa huko Rumi.
Ni taasisi ya watu.
Acha mambo yako. Sisi tunasali jua, mwezi na nyota. Mimi nasema tena leo, usabato sio kanisa la Mungu, dini yoyote sio kanisa la Mungu.
Wala Mungu ahusike na kanisa hilo.
Wala Jumamosi sio siku ya saba. Upo mzee, wala Biblia sio kitabu cha Mungu. Hii ni riwaya. Sio umenipata, sio kitabu cha Mungu. Kwa hiyo mzee, kama ulisoma level za chini za theolojia, jitahidi ufike level ya 7. Kama ulikuwa hujui, jua kuna level ya 7 ya theolojia. Siku ukifika huko utagundua Biblia ni riwaya, sio kitabu cha Mungu. Mzee, zipo hapa za kushata.
Ziko hapo.
Umeona hii? Hii ni Biblia. Umeona hii? Hii ni Biblia. Zingine ziko huko. Hiyo Desire of Ages sio neno la Mungu. Alafu kingine watu wa Kisabato nimesema hivyo wanatakiwa wajue. Wao wanaitwa washiriki.
Sio wa
Yaani kijasusi popote unapoitwa mshiriki, wewe huna mamlaka na kitu hicho. Wewe ni kama pazia tu, unaweza kutolewa muda wowote.
ko
Ndio maana kanuni hiyo ya kanisa ya Sabato inasema washiriki wana haki ya kulisema kanisa na kanisa lina haki ya kuisema washiriki, lakini hamna sehemu wanazungumza uongozi. Amesema vizuri sana huyu mzee.
Kwamba washiriki kulisema kanisa, kanisa kuwasema washiriki.
Washiriki, lakini sio kusema viongozi.
Kwa hiyo ni level ya wazee wa kanisa kushuka chini.
Yes, maana unatakiwa ujiulize wewe ni mshiriki, what do you own? Unashirikije kitu ambacho umiliki?
Wanamiliki Yesu labda hapo.
Yesu ni nani? Na mwishoni anasema ni kanisa la Yesu. Sasa kama ni kanisa la Yesu unakuja kusema mwache Yesu aongee kuhusu sisi.
Unaona kuhusu sisi tumsikie.
Muite Yesu akae YouTube aongee. Alafu kama wewe unatetea kanisa la Mungu, kwa nini uombe kwenda viral? Sisi hatujaiomba mtu kwenda viral. Kwanza tunaomba video hii isiende viral kabisa.
Isiende viral.
Mtu yote asitazame tafadhali.
Tahadhari. Asonge wala
Usitazame wala usishare na mtu yeyote.
yeyote hii video
Huyu mzee ataaibika na si hatupendi.
atupe,
No, usishare na mtu.
mtu asisambaze.
Kwa hiyo hii ni taasisi ambayo inatumia mchezo wa akili kula Energy za watu.
Yaani za Waafrika wenzetu.
Yes.
Na kwa tathmini hiyo, unadhani kwa nini miaka ya 1990, 2000 mwanzoni kushuka huku kwa wao wazee, unajua kuanzia 2000 na kitu akili za Waafrika zimeanza kuamka kidogo.
Yeah.
Unadhani kwa nini kunyuma Waafrika wamekuwa wamepumbazwa kwa kiasi hicho?
Ni vilaza walikuwa wanaishia mashambani zaidi. Sasa hivi dunia imefunguka, kuna a lot of information, a lot of awareness, watu wanashare. Zamani ilikuwa ni kushare hizo awareness inakuwa kama ni tabu fulani. Sasa hivi Waafrika wataamka, na mimi natabiri dini zote zitakufa Afrika.
Naam. Zote
Zitabaki kama lifestyle, lakini hazitabaki kama zamani, maana vilaza wote kama huyu mzee anayeongea hapo watakuwa wameondoka duniani, hawatakuwepo.
miaka hiyo ya
Yes. Na kwa nini haya mambo hayakuwa wazi? Ni kwa sababu wakoloni au wanajiita wamishonari walitumia vilaza dhaifu. Unajua watu waliopokea dini na kuwa wachungaji, sijui wanajiita watu wa Mungu, watu wanajua ni watu wana akili sana, lakini I'm telling you, wachungaji wahubiri hubiri au wanajiita watu wa Mungu ni watu wenye upeo mdogo sana wa akili.
Level ya chini kabisa,
Yaani wana upeo mdogo sana wa akili. Kwa sababu kama mtu unaweza kudanganywa utamaduni wako ni mbaya, eti utamaduni mwingine ni wa Mungu, do you think una akili?
akili timamu huna.
Unadhani wangenikuta mtu kama mimi waniambie eti niwe missionary, wangeanzia wapi? Yaani wangeanzaje kunishawishi niwe mchungaji au niwe shehe? Sasa watu wa Afrika wajui, wakiona watu wamevaa vinguo, vitai, visuti, wanakaa pale mbele kuwahubiri na vikofia, wanaona ni watu wana akili. Mimi nasema leo, watu wanaojiita watumishi wa Mungu ni vilaza kuliko mnavyofikiria. Mtu yote anayepokea utamaduni wa mtu mwingine ni kilaza na ni mtu hatari sana.
Nilimsikia mchungaji mmoja tulikuwa tunajadili naye mambo, ananitishia, anajisifia kwamba unajua wakati ni Msukuma mchungaji huyo, anasema kipindi hicho alikuwa kwenye dini za kijadi, anamshukuru sana Yesu kuacha dini zile za kijadi, Yesu kamuokoa.
Mpuuzi huyo. Kiazi, huyo ni kiazi. Chaya cha kumtaja mpuuzi huyo.
Asimtaje jina.
Huyo ni mpuuzi.
Sasa unapima akili ya mtu huyo.
Mimi nasema ni vilaza. Mimi nakwambia hivi, ni vilaza. Ningekuwa sijasoma nao angeniambia.
Labda tusiseme vilaza, wapo wanaojua uhalisia ile wananufaika.
Ni vilaza. Unajuaje uhalisia afu unabaki unanufaika?
Unawatesa Waafrika wenzio kwa nini?
Kwa nini utese wenzako?
Kwa nini watese wenzako?
Kwa nini utese ndugu zako? Let them free. Wache wawe huru, waambie ukweli wawe huru.
Kwa nini wadanganye kuhusu Yesu ambaye huna ushahidi naye?
Kwa nini unataka kuwa own? Why owning people? Wape watu nafasi, wape uelewa, wawe huru wenyewe, wa explore dunia.
Waamue wanachotaka.
Kwa sababu dunia hamna kitu kibaya, kila unachofanya ni somo jipya unajifunza. Wafanye watu wa explore, wape uhuru. Kwa nini uwadanganye kwamba hii ni dini ya Mwenyezi Mungu? Wasugue kichwa chini wanatafuta sijida. Kwa nini uwadanganye eti siku ya saba ni sabato ya Mwenyezi Mungu?
Kwa nini?
Baada ya kuwaambia kulinganisha chakra zao.
Alafu tujiulize, kama ni kitu cha Mungu na kitu cha asili, kwa nini jua likichomoza siku ya Jumamosi aliandiki saba?
Yeah.
Kwa nini aliandiki?
Ndio maana
Kwa nini mawingu hayachori saba? Mawingu kwa nini? Kama ni kitu cha asili.
nasema hivi, watu hii kama mlikuwa mjui, watu mnatakiwa kujua kuanzia leo. Wale mnaita watumishi wenu sijui ni watu wa Mungu ni vilaza. Sasa kwa nini nasema ni vilaza? Watu wenye akili timamu wana train, wanafundisha watu their own searching, their own philosophies.
Lakini
Ukifundisha watu Biblia we ni kilaza, maana huna uwezo wa kuzalisha falsafa zako. Huna uwezo wa kuchanganua mambo ukaja na idea za kuinput kwenye maisha ya watu.
Uwe ni kilaza
Sasa unamwona huyu mzee kila kitu anaongea anasema na nukuu Desire of Ages, sijui na nukuu nini. Sisi hatunukuu mtu.
wala kitu wala kitabu,
Sio, umenipata? Kama huwezi kutumia akili yako kutengeneza maarifa ya kuwapa watu, we ni kilaza. Mtu yote anatumia msaafu, Qur'ani, anatumia Biblia kufundisha watu wengine sijui habari za Mungu, ni kilaza kama vilaza wengine.
ni kilaza.
Watu wenye akili timamu unaongea kama hivi freestyle, hujaandika popote na unazungumza vitu ambavyo vinaenda kugusa maisha ya watu.
Na unazungumza nukuu.
Yes. Na kila unachozungumza kinabaki kwenye akili ya watu, wanakumbuka na kuelewa. Sio utumie ti story za Biblia, story za Qur'ani uambie watu weni mimi ni mtumishi wa Mungu. Alafu great people hawajisemi mimi ni mtumishi wa Mungu. Watu ndio wanatambua wenyewe kwamba ndani ya huyu mtu kuna kitu kinaweza kutuokoa.
Kuna kitu.
Sio utuambie, unatuambia wewe kama nani? Acha sisi tukujue wenyewe. Wewe unatuambia kama nani?
Naam, naam.
Sasa huyu mzee ni miongoni mwa ile generation ya vizazi ambavyo havitaki Waafrika wawe huru.
Na vijana wa Kiafrika sisi hatuongee na mzee wa rika lake.
Tunaongea na vijana.
Tumeuzungumza kwa sababu vijana wengi wakiona mtu ana mvi wanajua na ana akili timamu. Hawa wengine ni vichaa.
Hapana. Waliozeeka.
Kichaa aliyezeeka, maana anaamini kwamba akivaa tai ataonekana smart, akivaa na kasuti akae mbele za watu, watu watampa consideration. Unaona sisi tunaachia kifua wazi, tunavaa beret na watu wana consider kile tunazungumza. Ndio great people wanafanya. Ukiona mtu anavaa vitaitai anakaa mbele tu anazungumza, ni kilaza tu, kwa sababu psychologically watu wanavaa hivyo kuzungumza mbele za watu ili kuwa intimidate. Yaani wafanye watu wakuone we ni mtu special.
Kwa kuvaa tai na mkoti.
Yeah. Naweza nikavaa boxer na soksi, nikavaa na singlet na nikaja hapa kuzungumza na nikazungumza kuliko mtu amevaa tai. Sasa Watanzania wanatakiwa waerevuke akili kwamba mtu aliyevaa tai na suti sio kwamba ana akili timamu. Ni mavazi anavaa psychologically kukuintimidate wewe unayemtazama.
Naam, naam, naam.
Mtu anayevaa kanzu na kibarakashafu anasimama mbele yako, haina maana kwamba ni mtakatifu. Ni vazi anavaa. Ile ni clothes psychology. Anavaa ili ya kuintimidate, ya take your attention kupitia mavazi yake.
Okay.
Mwambie avae kama hivi afu azungumze content.
Hakuna kitu.
Hawezi. Kwa anaanza kukutisha na mavazi kama huyu mzee.
Labda na kazi na sauti ile katika
Yeah. Kama huyu mzee anavyozungumza na katai kake na kakoti kake ili agrab hiyo attention. Sisi hatuvai tai, hatuvai kakoti wala hatutaki attention ya mtu. Lakini mtu akisikiliza anapata uelewa ambao unamsaidia kujenga maisha yake.
Kwa hiyo generally sasa, kwa mujibu wa ile clip, tuhitimishe, kwa mujibu wa ile clip nzima, video clip na kuhusu mzee na kututaja, alikusudia alikuwa anatafuta nini kwetu, lakini pia picha nzima kwa Waafrika wenzetu sasa tunawavuta vipi?
Yeah. Yes.
Sio kuwavuta, in fact tuweke mambo wazi yaeleweke.
Kwanza watu wanatakiwa waelewe kwamba huyu mzee ni mnafiki, niseme huyu anayetuzungumzia huyu ni mnafiki, hataki kuonekana mbaya kwa wezi wenzake, kwa anajidai anakaa kama mediator katikati.
Naam, naam, naam. Okay.
Alafu pili, sisi tumezungumza vitu vya Wasabato kabla Mwasomola hajazungumza.
Naam, naam, naam.
Ukienda Ikizu High School, mimi nimezungumza uhuni wenu kabla Mwasomola hajazungumza miaka karibu 10 na iliyopita.
Ndio.
Kwa hiyo sijaanza leo kuzungumza.
Ndio.
Sasa nimeanza kuzungumzia hapo wachokonozi. Wanaonifahamu wanajua mimi nazungumza ni I don't care. Umeona bwana?
Naam, naam.
Alafu kingine watu wanatakiwa kufahamu kwamba, nasisitiza, wazee wote mnaona wanavaa tai au muhuni yote anavaa tai na visuti anasimama mbele yenu anajidai anaongea maneno ya hekima. Yule ni mwizi.
Ndio.
Anatumia clothes psychology, saikolojia ya mavazi kuwa intimidate. Mnampa attention mavazi yake. Umenipata? Lakini ampe attention ya kureason content anayowapa. Sasa watu wanatekwa na mavazi kwa sababu milango yao ya fahamu kupitia macho, ikishaona mavazi inaona huyu mtu ni special, akiwa amechomekea amevaa na katai. Hatupimi watu kwa nguo, tunapima kwa nukuu na content tunazopata walizozalisha wao. Sio, umenipata?
Naam, naam.
Hicho ni kitu wanatakiwa uelewe. Kwa hiyo wazee kama hawa ni wahuni kama wahuni wengine. Alafu kingine, sisi hatufanyi mzaha.
Hicho afute kabisa.
Sisi tunawasaidia kuzungumza watu wengi ambao wananungunika ndani kwa ndani, wanaoumia ndani kwa na wanaogopa kuja nje kusema.
Na wanaogopa kuja nje
Ni mamilioni ya Watanzania.
ni mamilioni ya Watanzania.
Hata kama Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Ustawi wa Jamii haizungumzi, lakini watu wake hawastawi.
Ndio.
Sasa sisi kama watumishi wa serikali, katika kuisaidia serikali yetu lazima tuseme kwamba jamani, dini zinanyausha watu wetu, hawastawi.
Dini wananung'unika, wanakufa na stress.
Wanadhoofisha jitihada za wizara za kustawisha watu. Sio, umenipata? Huko mbeleni tunakoenda, TASAF itakuwa inasaidia watu wengi ambao ni wa kidini wakiwemo na Wasabato, maana watakuwa wamefilisika, wamekuwa maskini kwa sababu kama unakopa hela milioni 800 alafu haijulikani
Yani ndani ya watu wachache kwenye taasisi milioni 800
wanajiorganize, wanakopa milioni 800 alafu wanashindwa kuirudisha, alafu mamilioni ya watu wanahusika kuchanga hiyo pesa bila kuhoji mliipeleka wapi, kufanya nini.
mzigo, wanaogopa kwa sababu wale ni wapako mafuta wa Bwana, wanaogopa.
Si umeona sasa hiyo mchezo? Alafu sasa hiyo wewe ni mshiriki, lakini mpuuzi mmoja anakuja mbele anakuhubiri, anakushinikiza. Elewa neno mshiriki kwamba you own nothing.
Wewe ni mshirikishwa tu.
Mimi nashangaa watu wanaojiita eti watu wa kidini wakisikia tunazungumza wanasema tunakashifu, wanajidai wamepanic. Remember, wewe ni mshiriki, you're not an owner. Huna mamlaka ya kutetea hicho kitu kisheria, wewe ni mshiriki tu.
Na ndio maana hata polisi yao na sheria zao kwa mujibu wa sheria za kanisa Ni kanuni, mwongozo wa kanuni za kanisa zile.
Yes.
Ameeleza huyo mzee kwamba mshiriki hana haki ya kuhoji conference wala field wala hana haki.
Yes. Hana haki Hana haki. Sasa sehemu usiokuwa na haki ya kuhoji unakaa unafanya ni unaona wewe ni mpumbavu.
Na comment moja nilisoma hapo chini, inaonekana amekomenti mmoja, nadhani muumini yule. Anasema inaonekana mtu akijaribu kulikosoa kanisa na mambo yake anaonekana ni muasi.
Kwanza nisahihishe, sio kukosoa, ni ku reason out, ku argue, kujadili, Ondoa hilo neno kukosoa.
Kutoa hoja.
Watu wengi wanajua wachokonozi wanakosoa, sisi tunajadili, tuna argue.
Okay. Tunahoji, argument, mahojiano, majadiliano.
Hii ni argumentation, sijui umenipata? Majadiliano. Watu wengi wanajua tunakosoa kwa sababu kwenye family level wamefundishwa kukosoa majirani, makochi ya majirani, mke wa jirani, wanadhani sisi tunakosoa, sisi tuna argue. Sio umenipata? Tunajadiliana, tunahoji. Sio umenipata?
Okay.
Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu hizi dini tunahoji, hatukosoi. Tukosoi ili tupate nini? Si tuna reason out ili watu walioko kwenye hizo sehemu na wenyewe wa reason kwamba mimi ni mshiriki.
Hatukosoi. Kwamba waanze kutumia akili.
Mimi ni mshiriki, natoa zaka na sadaka, ina maana hii ni investment naweka. What's my return? Baada ya kuweka zaka na sadaka, mimi nimeweka hela.
Kwa sababu ile ni hela eti.
Kama naweka hela, ina maana return yangu inatakiwa kuwa hela.
Iwe hela, acha nisogee kwa hapa.
Sio umenipata? Return yangu inatakiwa kuwa hela. Sio umenipata?
Naam.
Sasa nitawekaje zaka na sadaka afu mimi nalewa maombi?
Yaani wanakuambia utabarikiwa, utapata magonjwa kwenye familia yako.
Sheria ya fedha inasema
Utapata magonjwa.
mlango ambao pesa inatokea ndio inatakiwa irudi. Mimi siwezi kukupa hela wewe unirudishie maombezi. Never.
Haiwezekani.
Inatakiwa unirudishie hela. Mimi sitaki Mungu anibariki. Nataka nikikupa hela nimeweke 10,000, wiki ijayo unipe 15,000. Sio umenipata? Ndio maana unanunua share. Sio umenipata? Na hiyo hela nayokupa ni share, maana yake naweza kuitaka niiuze muda wowote.
Ninachotaka kujua aka kamfumo ka kuhusisha hela kwenye mambo kwenye nyumba za ibada kilitokea wapi? Kwa sababu hizo ni shughuli za kiroho.
Ule ni wizi. Wahuni wachache hawawezi kujitegemea kimaisha. Sasa wanatumia stori za watu ili waweze kuishi. Kwa lugha nyingine, wachungaji ni wezi waliojihalalishia kupitia hadithi. Wachungaji, mashehe wote wezi. Yeah. Maana kama unafanya kazi ya Mungu, subiri akulipe.
Si akulipe yeye
Mbona jua linawaka na alilipwi na linaendelea kuwaka? We kama unaona neno la Mungu, huyo Mungu wako amekutuma neno, mtumikie akulipe yeye na idara yake ya utumishi. Sisi tunakulipa kama nani? Zani zaka na sadaka tunakupa we kama nani?
kama nani?
Tuoneshe huyo Mungu zaka na sadaka anaitaka wapi tupeleke.
Tumpelekee yeye.
Ajitokeze sasa hivi mchungaji yote na shehe nchi hii, atuoneshe zaka na sadaka ambayo Mwenyezi Mungu anaitaka.
Ndio.
Si tutapeleka huko. Kwani we tunakupa we ni nani? Ni M-Pesa? We ni mix by nini? My Jesus.
Oh, mix by nyasi.
Mix by nyasi ni tuache bwana. Wewe sio mix by nyasi. Yaani unajua watu wa Afrika wanatakiwa wawe na akili timamu. Yaani unatoaje pesa kanisani wewe unapewa maombi?
Yaani inakuwaje?
Inaonyesha kwamba hawana akili ya mambo ya fedha.
Yaani maana yake wale
When you give out money lazima upate money.
iko hivyo.
Ndio maana mwanasiasa akikupa hela anajua utampa kura, ataenda bungeni atarudisha posho.
Na mshahara wake milioni 11 kwa mwezi,
Yes, anajua atapata gari and so forth.
na akisha staafu baada ya miaka 5 kuna kiinua mgongo cha milioni 200 hapo kinaingia.
Yes. Kwa hata akikupa hela ukala 5,000 is normal, maana anajua ana invest.
Sasa tujiulize,
Sasa mafala anatoa zaka na sadaka, anatoa michango.
yaani unaambiwaje kutoa zaka na sadaka alafu hakuna return?
Shenzi kabisa.
Inakuwaje?
Alafu saa hiyo wewe ni mshiriki. Sio
Yaani sio kwamba tunaongea mambo hatujawahi kutoa hizo zaka na sadaka, tumetoa malaki ya mafedha na mamilioni.
jinga.
Sasa hii ni challenge of course.
Sasa yeye anaona sisi anaona tunafanya eti mzaha. Kanisa la Magomeni Magufuli aliwapa na sementi nyewe wa Sabato.
Ndio.
Wapi limeisha? Hamna.
Hivyo halijaisha.
Kuna hospitali ya kanisa mnajenga kule Mwanza, imejengwa for years, mimi naisikia.
Imejengwa tuko primary miaka 2000 mwanzoni huko, miaka 2005 na 6.
Miaka haijawahi isha. Kibidula. Sasa ajue kwamba Kibidula mmenunua mashamba kwa hamna kitu. Mmenunua redio hamna kitu. Hizo nazo nitetezi. Si wizi tu.
Wizi
Afu kumbuka Radio Morning Star hapo kuna kaasilimia kanakatwa kila ukishatoa zaka na sadaka hapo kuna Radio Morning Star hapo kuna ka percent kanakatwa.
kwenye mashule ya sasa unatuambia nini we mzee? Hebu tuache.
Alafu mimi kwenye radio napata nini? Kwenye percent inayokatwa napata nini?
Changia unapata nini?
Mimi napata nini?
Cheni wizi bwana. Malesoni haya mnatoa mnawapa watu yanawasaidia nini? Kwa nini msiwape Bible commentaries? Mnawapa lesoni ya nini? Lesoni ni mwongozo wa kujifunza Biblia au ni hadithi?
Kwa mujibu wa wao.
Kwa nini wasiwape Bible commentaries wajifunze? Kwa nini wasiwafundishe Bible literature? Kwa nini wasiwafundishe theology?
Sasa mambo ni ya kichungaji.
Kwa sababu anajua ukikufundisha unatoka kundini au ifala.
Kwa akili inakurudia kwamba hizi ni story za kutungwa.
Unajua ni kwani mchungaji si anajua yuko kazini kama mtu anayejua anakaanga chips yuko kazini. Yeye anafanya kazi kama kazi zingine.
Okay. Kwa kama yuko serikalini tu.
Kuhubiri pale wewe ni kama ma MC wa kuburudisha.
Wakina nani wale walio follow.
Ndugu yangu Madevu, MC Madevu, shout out brother. Ere hoa. Kwa hiyo ndio game wanacheza.
Kwa sababu tunachokiongea hatutafuti bifu na kanisa la watu, hatutafuti bifu na kanisa.
Hata kama tukitafuta kwa atatufanyaje?
Tunachoongea ni kwamba Waafrika wenzetu basi warudi kwenye akili timamu.
Wakitaka warudi, wasipotaka waache.
Waache.
Kwani fala wewe utamfanya nini?
Huwezi kumlazimisha.
Fala akitaka arudi, asipotaka aache. Lakini ukweli utabaki hivyo kwamba haya makanisa yamefanya Afrika tumekuwa maskini, dini zimefanya Afrika tumekuwa maskini. Na mimi naungana na kauli ya makamu wa rais, makamu wa rais ulichokisema sio tetesi, ni reality.
Na huyu mzee anakataa kuhusu
Sisi wengine tumesoma huko, tumeshuhudia practically, sio story za kubuni. Ukitaka mimi ni prove na uwezo wa kuprove, maana na evidence. Nilisoma shule nikalipa karo milioni 2, miezi 8 hamna mwalimu, na wakanifukuza wakati nadai mwalimu na mabomu juu. Sasa useme ni tetesi? Na mabomu juu nilipigwa, na baadaye wakatangaza hadi kwenye magazeti nisipokelewe shule yoyote. Lakini mimi ni nani? Si ni walimwengu.
Na mpaka chuo kikuu ulimaliza kule.
Tulimaliza na kumaliza tena.
Na tena na tena.
Shenzi. Alafu niambie eti ni kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu nikulipe karo milioni 2, nikae miezi 8 sina mwalimu. Kanisa la Mungu.
Kanisa Mungu gani?
Kwa ndio maana mnakuwa wanafiki wanafiki.
Alafu mfumo wa kanisa hili si wanarithishana?
Kwa nini ajira? Ili mjue kwamba ni wezi, kwa nini mifumo yenu ya ajira mtangazi ni public? Ili watu waje waajiriwe.
Wanarithishana.
Mbona watoto wenu wao ndio wanakuwa wahasibu, mnawapeleka wanasoma vilaza wakubwa tunawajua, watoto wenu vilaza tumesoma nao.
Tunawafahamu, tumesoma nao,
Sasa hivi wengine tunaona ni wahasibu, mtasema tunachukia. Hatuna chuki na wapumbavu sisi. Maana sasa hawana share kwenye hilo kanisa. Hata wakistaafu wakifa, hamna kitu mnarithi.
I see, hiyo ni mbaya.
Sisi tunachosema ni kwamba achieni kuibia Waafrika kwa kuwadanganya eti ni kanisa la Mungu, kanisa pekee la Mungu. Usabato sio kanisa la Mungu, kanisa lolote sio kanisa la Mungu, Mungu hayupo. Uislamu sio dini ya Mungu, Mungu hayupo. Waambieni watu ukweli.
Kwamba ni falsafa za watu na ni vitabu ambavyo vimetumika kama syllabus.
Yes. Kwanza unapoona mtu mzima kama huyu mzee na yule mwingine wa Mbeya wanatoka mbele wanazungumza eti kanisa la Mungu. Yaani unajiuliza hawa watu wana akili kweli?
Ni kweli wanajua au wana pretend?
Hivi wanaelewa wanachozungumza?
Wako live au wako na mission zao?
Au kuna mtu anazungumza kwenye midomo yao? Yaani unaweza kutoka mtu mzima na kitambi na ndevu na manywele mengine umeficha, uambie watu kwamba hili ni kanisa la Mungu. Serious.
Kwa Mungu yupi?
Unasimama mbele ya mic unaambia watu kwamba kanisa la Mungu, dini ya Mwenyezi Mungu.
Mungu yupi? Ipi?
Serious.
Ipi?
I say, hivi Afrika tutapona lini? Unajua mimi kuna maswali najiuliza. Hadi nasema yani ningekuwa mimi ndio niko pale Umoja wa Afrika, ningeagiza yani mabomu yatumwe sehemu mbalimbali. Yaani usiku tu mafala yamelala, asubuhi akiamka kumetawanyika. Maana sasa yani unajaribu ku reason.
Hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya.
Kwa hiyo wewe mzee, kama ulikuwa unataka tukupeleke mjini, haya sasa tumekupeleka viral.
Tumeshampeleka viral.
Tumekupeleka viral uliokuwa unataka, tumeshakupeleka viral.
Naam, naam.
Sasa kawaseme tena wachokonozi ili uende viral.
Tena.
Nadhani wewe utakuwa mtu wa mwisho kujibiwa na wachokonozi. Tulikuwa tumeahirisha huo muda sasa, lakini tumeona tukujibu kwa sababu tunajua kuna wapuuzi wachache ambao watafuatilia upuuzi ulioongea Then wataona kama umeongea kitu cha maana, kwa sababu mtu yoyote ambaye yuko logical akisikiliza clip yako kuanzia dakika ya kwanza unamaliza 23, hakuna kitu cha maana umezungumza, ni utumbo utumbo.
Naam, naam. mpaka 23, ile 23,
Kwa sababu kwanza unasoma, wewe unasema ni mtu mzima, una hekima, una akili, unasoma nini? Speak out to freestyle.
Unataka flow.
Flow. Unaonekana tu ni kilaza kama vilaza wengine, sema ndivyo umekariri misamiati ya Kiingereza na kamtindo ka kuzungumza. Mwisho unasema eti tunakushushia heshima, huna heshima yoyote.
Haya bwana. Kama ungekuwa na heshima
Ungekuwa na heshima ungekaa hivi afu uongee. Heshima unaitafuta kwa tai.
Afu wachokonozi amewataja wa kazi gani?
Shenzi.
Bwana, ni mengi ya kuongea na hayaishi, yako mengi kweli kweli.
Wachokonozi.